Hii si lazima alipwe. Hii si lazima mtu achukue kazi. Haiendagi hivyo. Wakitaka kupiga watu geta wapiga. Ndio nasema mkitaka kutupiga geta mtupige. Ndio nasema hata mimi niko na vijana lakini haiwezi kuwa hivyo.
Tunataka hii document. Hii ni budi ya kutoka biashara ward ndio imeallocatiwa hapa. Nisome. Yes. Na muendeke boundaries meeting. Upande hii ni Kivumbini. Huku ni biashara ward. Yes. Ndio hiyo. Hao ndio waliallocatiwa hapa.
Ati kaunti mpaka wakuja wasimamia na polisi watoe takataka. Hii pesa tunataka kujua ni nani wa kaunti amekula hii pesa. Nani anakula hii pesa? Angalia hii skip ni ya kaunti. Si tukiomba skip gari ina mafuta. Leo kaunti imepata mafuta. Leo gari imepata mafuta. Ati tunatoaga takataka. Watu hata hawajaijua kazi ya takataka. Wanataka kujifanya wao ndio leo wanatoa takataka. Takataka ni ya vijana na Ruto kaa ukijua kuna manyumba hapa hazilipi rent, hazilipi license ya county na bado hazitaki kulipa nini takataka. Vijana wanahangaika, na kama county yenyewe tunakata license, wanakuja wenyewe watafanya kazi, watatufanyia nini eh? Ni nini hii tunafanyiwa? Hata wacha wajifanyie kazi eh? Ati kaunti wamekula pesa, wakishakula pesa wanataka nani wawasaidie? Ati wanaleta skip. Watu wengine wakataje license.
Wewe, kila mtu anaweka na uikalie, mbona ongea kitu haujui? Tumeiba hii takataka, tumepigana mpaka vita ya machupa. Ulikuwa wapi? Where were you? Takataka mbichi. Eh. Wewe. Sisi ndio tunaleta takataka hapa, nyinyi tunatoa.
Wewe. Unanionyesha mdomo kwani wewe uko na nini? Anatuonyesha nini? Takataka inajaa mpaka inakuwa mzima.
Wanakuaga wapi? Sasa hivi tukitaka kutoa takataka ni ya DTZ, wenye wanatoa ni ya DTZ. Ni yetu takataka.
Hey.
Asante sana. Wamezoea
Anipe simu yangu.
Simu yenyewe
Karatasi. Kuja nipige kama unaweza. Siwezi nipiga Abdul. Mimi siwezi nipiga Abdul. Huyu mmekaliwa huku. Mmekaliwa. Mmekaliwa. Wachani ujinga. Wachani niwaonyeshe. Wachani niwaonyeshe.
Enda home.
Ule jamaa tolewa kwa gari.
Enda.
Enda home. Enda home. Chama lakini hata sisi tunadai.
Naitwa Peter Maleka, mnasemaje? Natoka Kivumbini. Tuliko hapa mambo ya garbage collection, lakini aje hao watu wa Bama wanatuletea baka mapolisi na maaskari wa kanjo. Wanataka kuchukua kazi yetu. Si kazi yetu ni ya takataka. Sisi kazi yetu hatuna kazi ingine. Kama wanataka kutupatia kazi ingine, wakitokaga kazi tutakuwa tunawanyonga. Njia ni moja, njia moja ndo tunapitia. Sasa hivi ndo tunataka tuambie chairman wa hapa Bama atumie akili. Ametoa tumbo, aache pia si tutoe tumbo. Alipi rent, alipi maji, alipi stima, anaishi bure. Anaishi Kaloleni, alipi rent, alipi nyumba, alipi stima, anaishi bure. Mimi ni kijana mdogo, nataka nijisaidie kwa hii maisha. Si hata mimi niache kidogo. Mimi nataka tu takataka, mimi sitaki kitu ingine. Ameunda vibanda mingi hapa, tukimuona na macho yake akiuzaga hizo vibanda anauza. Si hata anaunda bure, anaunda na anauza. Lakini aje hata kaunti ijui, lakini huyo mkubwa wa kaunti anajua kenye inaendelea. Anajua hizi vibanda zinaundwa, si ati ajui.
Sasa shida iko wapi? Shida imetokea wapi?
Shida inatokea ni gani? Si ndio tunafaa tuchukue takataka, lakini hawataki si tuchukue, wanaita watu wa kaunti wachukue bure. Of which si tunalipaga 21,000 every month ya garbage collection ndo tupatie certificate ya kupeleka takataka Gioto. Yeye alipi any sense, yeye analipa tu pesa mafuta.
Mko na group ama mko?
Tuko na group, mimi ni wa Forest Youth Group, na ndo nasema aje tuko na certificate mpaka walituambia tubai gari, tuko na gari ya takataka. Sasa tunaulizaje kama anataka kuchukua hii kazi na wameshirikiana na watu wa county, wamehusiana, sisi tutakubali. Kama wanataka tuendelee tukua waizi, tutakuwa tu waizi. Hakuna kitu kingine, tutaendelea kuwa waizi. Kama watataka nichukue takataka, tutaendelea kuwa mwizi. Hivyo ndo naweza sema.
Sisi ndo vijana bondeni hapa hivi, na sisi ni vijana wa biashara ward. No, sisi kama vijana wa biashara ward hatukuwa na, mara ya kwanza tukianza hii kazi hatukuwa na uwezo wa gari, hatukuwa na gari na hatukuwa na hizo facilities zingine. Tukaungana na watu wa Kivumbini. Sisi ndo tunaokota hapa takataka, lakini watu wa Kivumbini ndo wanatusaidia kuchukua hizi takataka. Sisi ndo vijana wa biashara ward. So watu wengine wanakuja wanasema sijui oh, watu wa, ati sijui watu wa Kivumbini wanachukua takataka. Hakuna watu wa Kivumbini wenye wanachukua hapa takataka. Ni sisi vijana wa Bondeni tunachukua hapa takataka. Transport ndio watu wa Kivumbini wanatufacilitatea, wanatusaidia na transport peke yake. So sisi tunataka tuseme hiyo mambo inakuja hapa siasa mingi ya kusema sijui nini nini. Kama kuna watu wanafaa wachukue takataka na watu wa biashara ward, na sisi ndio watu wa biashara ward. So sisi tujui watu wengine wenye wanasema ni wa biashara ward ni watu wa gani? Hatujui. Hatujui. Sisi tuko chini ya Masi, tunafanya kazi na Masi sisi. Masi ndo yeye mwenyewe ndo alitukubali kutupatia transport ya hapa. Tulikuwa tunachukua hapa takataka, tulikuwa tunachukulia na ngono, hatukuwa na uwezo. Ndio maana tukaungana na Masi ndo akatupea facilitation ya transport. So si hapa ndo tunachukua takataka. Hiyo mambo wanakuja wanasema sijui nini nini, mara wanasema sisi vijana ati ni wavivu, hatuwezi chukua takataka. Si ni wavivu aje na takataka tunachukua daily na kazi tunafanya daily. Ama wanataka tufanye tuko tunawaibia, wanataka tuwaibie ama ni aje? Tumeng'ang'ana, tumetoka kwa uwizi, tukuje tufanye hii kazi kidogo kidogo, tukuje tuchukue takataka. Tumekuwa jela, tumekuwa kwa crime. Tena sasa hivi mkituambia tena ati tunataka kutunyang'anya hii kazi ya takataka, ni kama kutuambia turudi hapa kwa barabara tunyongane. So sijui kama county government mnatusaidia aje ama mnataka aje? Si mnataka aje? Sisi kutoka tumekuwa tukiitisha hii skipa mara mingi, tumekuwa tukiitisha skipa mara kwa mara, mara mingi, si mara moja ama mara mbili, wanatuambia hakuna pesa kununua hii skipa, hakuna mafuta. So sisi Tunashangaa skip imekuja hapa maaje na mafuta gani hapa, na mpaka imekuja na hao mapolisi. Tunashangaa hiyo pesa imetoka wapi, na wamekuwa wakisema wana pesa kutoa pesa ya mafuta, pesa ya skipa, reinforcement. So si hatujui kabisa, na sisi tunawaambia hatutakubali hao wanapeana peana pressure huko, wanakuja hapa, sisi tuko hapo kwa ground, hatutakubali. Hakuna mtu atachukua hapa takataka. Sisi vijana wa Bondeni ndo tunachukua hapa takataka na hakuna kitu ita change, ni sisi tunachukua hapa takataka. Hiyo ni hivyo ishe. Na hii skip county kuje itoe hapa hivi. Hatutaki hii skip hapa. Tumekuwa hapa hiyo miaka yote haijai kuwa hapa, na tumekuwa tukiitisha ikujagi. So tunashangaa hatujui. So tumesema tutaki kuiona hapa, tutaki kuiona hapa. Si wenyewe tutaendelea kuchukua takataka vile tulikuwa tunachukua kama kawaida. Hiyo mambo mengine si tutakusikia. Asante.
Haya, mimi ni wa hapa Bama. Mimi naitwa Martha Wambui. Haya, hizi takataka, huyu mama alikuja akasema atakuwa akitulipisha 15K. Sisi hatuwezi afford 15K. Sasa si tumeamua mwenye tunataka tubebe. Hii hapa si Kivumbini, hii ni biashara ward. Hii ni biashara ward, hapa si Kivumbini. Hapa ni biashara ward. Kwa hivyo takataka mwenye tunataka tubebe ndiye atabeba. Tulishindwa kutoa 15K. Hatuna hiyo 15K. Tumepata mtu wa kutotolea takataka na sisi tutaki takataka ikae hapa. Tunataka itolewe. Kwa hivyo tunataka mwenye atatubebea, hata kama atatulipisha 5,000, huyo ndio tutapea kazi. Hii si lazima alipwe. Hii si lazima mtu achukue kazi. Haiendagi hivyo. Wakitaka kupiga watu geta wapiga. Ndio nasema mkitaka kutupiga geta mtupige. Ndio nasema hata mimi niko na vijana, lakini haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo. Ndio nakwambia. Mimi nakwambia vijana wa Kivumbini hatuwezi kubali wabebe hii takataka tafadhali.
Na simuchague basi hata wenye wanakuja kununua.
Wacha tukwambie sisi vijana wetu tumewapea kazi hapa. Hatujashindwa. Nini? Mtafute kwenu huku. Kwenu ni Kivumbini. Sisi mimi sitaki kujua. Utajua mimi ni wapi.
Sema huku wapi? Na tupeleke kwako.
Kwangu mkafanya nini? Juu mkuja muibe vitu zenye nimenunua.
Wapi tupeleke kwako?
Nani?
Ni block 41. Machanga kwako ni wapi?
Ndio naulizaje?
Kwako ni wapi? Wewe kwako ni wapi?
Hapa si Machanga.
Wewe pana huku.
Hapa si Mimi ni mjinga.
Ujinga wako huko.
Mimi si mjinga. Wewe ndio utajua mimi ni mjinga.
Wewe ni mkaji wapi mama?
Mimi unaona hapa Githurai? Mimi ni Githurai. Mwenye anataka kunijua vizuri. Hapa ndio nilianza kupika chakula Githurai. Na sasa hii yote imejengwa nikuwa wapi? Sisi mwenye huyo alitulipisha 15K tukashindwa kuli na ndio ikasanyata hapa. Sasa mwenye ametulipisha atoe na hiyo pesa kidogo ndio tutapea kazi.
Pesa kidogo.
Na hawa county council.
County imewalipisha pesa ngapi?
Mimi sijajua yenye wamelipisha. County council ni ya kutoa takataka mpaka town, si ndio? Si ndio? Mimi ile pesa natoa ya ushuru imenisimamia kuokota takataka. Unajua hivyo? Imenisimamia. Hata hii security askari mimi nimesimamia pesa, mimi nanunua sukari, nanunua kila kitu. Unaona? Kwa hivyo wako na haki ya kuja kunitolea takataka. Hawezi zuiliwa na mtu.
Taratibu ya hapa kwenyu hapa Bama mnafanya namna gani?
Sasa tulikuwa tunataka itakataka itolewe yote. Alafu sasa tupangilie mwenye atakuwa akitutolea. Juu hatutaki takataka irudi hapo tena. Wao ndio unatulipiaga. Kwanza hata hivyo ndio unaongea. Hatulipagi nyumba, ndio tunatulipiaga. Nimemaliza. Kama inakuuma utugoje.
Majina naitwa Paul Chapia. Mimi ndio chairman hapa GTZ nikisimamia watu ambao. Sasa vile mmeona hapa ni dustbin. Tulitengewa na pahali tulikuwa tumetengewa pahali pa kuweka takataka, lakini bahati mbaya au bahati mzuri takataka ikakuja kadhaa ikajaa hapo. Ikabidi tuanze kutafuta usaidizi wenye tutatoa hiyo takataka pale. So tukaenda kwa kaunti tukaletewa gari ambayo ni hii iko hapa hivi ili tukuje tusaidie takataka kutoa. So harakati tulikuwa tumepewa vijana wetu, kwa maana vijana tuko nao ni wengi, mtu akimaliza shule anarudi kwa jua kali. Na wengi wanapokuja jua kali wengi hawana kazi. Tukaona hatuwezi enda kuleta watu wengine kutoka nje na tuko na vijana wetu hapa. Ndipo tukaamua vijana tukuje tuwapee nini, tuwape hiyo kazi. Wakati tulikuwa tunawapea kazi, kuna msichana anaitwa kama Masi, yeye amesimamia forest, ni wa Kivumbini, huko na Kivumbini ward na huko ni biashara ward. Akatoka na group yake akaanza kuthreaten, akasema nini, wataona tutachapwa.
Akasimamisha vitu, tukatoka hapo tukaenda mpaka Bonde tukaripoti hiyo issue. Baada ya tukakuja na askari. Askari akasema tuende wapi kwa county ili hiyo solution ipatikane. Harakati hiyo tukapiga simu kwa county, askari wa county wakakuja ili wafanye nini, watusimamie tutoe. Wakati tulikuwa natoa hiyo takataka, mmoja wetu akashikwa na masaa akachapwa mpaka nguo imeraruriwa. Sasa hii nadhani venye tuko hivi ameenda, nadhani ameenda hospitali. So hiyo ndio issue tuko nayo, na huku ukiangalia vizuri ni Biashara Ward na Masia kwa Kivumbini Ward. Sasa tulikuwa naomba kitu moja, Masia afanye kazi upande wake na upande wa Biashara Ward na sisi upande wa Kivumbini Ward, na sisi tuwafanye nini, achana mambo ya Biashara Ward. Biashara Ward tulikuwa na mmoja mkubwa mmoja wa tulikuwa tumeongea na mmoja wa nini, mmoja mwenye huwa anatoa takataka ambao anatoka kambi Somalia. Tulikuwa tumeongea na ile akuja kuwa anatolea takataka. Sasa wakati tulikuwa tukaelewana vizuri tukatoa hii ndio tukuje tufanye nini, tuendelee kutoa. So mambo yako hivi, sisi tunaomba hivi, ikiwezekana tutengeneze kamati meeting yenye hold Masi na Masi na sisi huku watu huku, ili tusungumuze tupate solution. Because contract huwezi lazimishia mtu contract. Contract inakuwa ni makubaliano, wewe mwenyewe mnakubaliana nayo. Usipokubaliana na mtu na contract, uko na right kufanya nini? Kupea mtu mwingine. So far kuna contract uko umesainiana na yeye. Na mtu huwa anaenda ku request kama kuna kazi pale, anauliza hii kazi naweza fanya, naweza sign na contract na yeye, unaleta rules zako, rules and regulations zako. Tukaona kama tunaweza nazo tunakupea kazi. Na before upewe kazi kuna kitu unafanya, tuna assess. Hauwezi kuja peke yako, tunaleta watu tofauti tofauti ili wafanye nini? Wakuje tuangaliane nao. So Masaa hajatuletea contract yake na amesema tumesaini naye. So tujue contract iko wapi na alisainia wapi na sisi. Ndipo tunaomba vizuri hiyo kamati hiyo kikao kikaa akuja na hiyo contract yenye tulisaini nayo kwa nini, yeye ndiye atakuwa anatolea takataka. So far sisi tunakuwa na watu wetu na bei yake. Hata hivyo ukitaka kuona hapo ni jua kali. Ukitaka upewe contract unajua unajipembeleza. Hata ukitaka kutafuta kibarua pahali lazima ujue kuongea. Usiende kuongea pahali roughly unataka kazi, utapewa hata kwa ofisi. Lazima uende ujipeleke polepole, vile utaongea ndio itafanya nini, itafanya mtu apewe kazi. So vile huyo Masiwa anaongea inaogopesha hata watu wetu wanajua kali, vile tutaogopa kumpea kazi. Kwa maana mtu wa jua kali unaweza kuja leo upate pesa au kesho ukuje ukose. So siku unaweza kuwa umekosa pesa na ukuja hapo akupate vile atakuanda anaweza beba hata tools zako aende. So ndipo tunasema upande hapo ya contract vile ajue vile ataongea, hata kama si sisi pale pengine ajue, akijua kuongea aongea kiheshima, atafanya nini, itakuwa kitu bora. Sina mengi.
Okay, tunaona mnasema Masi anawalipisha bei ghali, anawalipisha 15,000 na county imeweza kuwalipisha bei nafuu. Tungependa kujua county wanawalipisha bei nafuu bei gani?
Kaunti haijatulipisha chochote. Masai alituambia tulipe, hata kutuambia pesa maximum ilikuwa 15, ilikuwa anasema karibu 27,000 kutoa hii kwa 15. So na sisi wakati tulikuja county minister, sio county alikuja, tukampea malazimisho yetu, tukamwambia yenyewe hapa ni jua kali na tu afford hiyo pesa ni ngumu. Sasa tuko na watoto tunasomesha, kutoa 27 ukienda kwa mtu atoe 27 atakuwa ni ngumu. So tukamlilia, akasema nini, akajitolea akatupea nini hiyo nini ya kubeba. Kama sisi tufanye nini, tuchukue vijana wetu tupee nini, watusaidie kuweka hapo. So ni vijana wetu tumechukua hapo jua kali ndio akajitolea kuweka. Yeah.
Okay, tukiangalia kwa mtaa kuna hizi group ambazo wamekuwa wakijitokeza ambazo ni za kubadilisha vijana, na wengi tumekuwa tukiangalia kama Biashara Ward, Kivumbini, wamekuwa wakiondoka katika hizo. Kama hapa Nakuru ukiangalia kuna hao vijana wa confirm wengi, na wengi wamekuwa wakijiondoa, wameingia kwa hizo biashara za takataka. Vipi kuhusu hilo jambo? Huoni kama inabadilisha vijana ama mnasema vipi?
Hiyo jambo ni vizuri, hata sisi wenyewe tunataka vijana wabadilike, lakini kazi yenyewe tungependa kuwapea, hata tunaweza penda kuwapea, lakini tuko na wetu hapa na pia wako na shida. Wewe saa hii ukienda uende uambie kwako kuna ungua na unaenda kwa jirani kuna ungua, utatangulia uzimishe moto wapi? Lazima utangulie uzimishe kwako. So hapa kwetu tungependa kwenda kusaidia hawa vijana, lakini tuko na wetu hapa ambao wako na shida zaidi.
Hata kuna wengine wanatokanga hapa, wanakuja hapa wanafanya kazi Saturday na Sunday. Monday hiyo pesa wanapata kidogo, wanaenda kujilipisha kupeana kama school fees au waende walipiana hapa kwa chakula. Unajua shule sema ni free education, lakini kuna mahitaji ndogo ndogo wako nayo. So hiyo pesa inawakunya nini, inawasaidia.
Asante. Umesema mkaji wapi na unaitwa nani?
Mimi nimesema naitwa Paul Chapia, naongea kama chairman wa Woodworkers Association, nilikuwa nimesemea hapa Jua Kali Bama GTZ. Yeah.
Mkaji wapi?
Mimi nakaa Kivumbini Ward, lakini nafanya kazi hapa GTZ Biashara Ward.
Asante.
Asante.